Tumalizie na kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu kwa namna ambavyo nyinyi mlifundishwa. Sasa leo hii angalia dunia inavyoharibika. Watumishi wengi wanafanya watu kuwa wafuasi wao na sio wanafunzi wa Yesu. Tazama, unakuta mtumishi yuko busy anatafuta wafuasi, sio wanafunzi wa Yesu. Anatafuta watu ambao watakaomshangilia akienda mahali, watakaomsifia akienda mahali, bali hatengenezi watu ambao watakuwa wanafunzi wa Yesu. Swali la kujiuliza, wangapi umewafanya kuwa wanafunzi wa Yesu? Na wangapi umewafanya kuwa wafuasi wako? Hii ndiyo pointi yangu ya mwisho. Unaweza ukatafakari kuhusu somo hili ambavyo jinsi tulivyoanza na mpaka hapa tulipohitimisha. Mungu anakupa unachostahili. Kuna watu siku ya mwisho utasema, Baba, tuliomba kwa jina lako, watu wakafunguliwa, watu wakaponywa. Alafu majonzi na kusikitisha, atasema, I don't know you. Who are you? Where are you from? Sijawahi kuwa na mtu kama wewe. Sijui umetokea wapi. You can you imagine siku hiyo ya mwisho Yesu mwenyewe amesimama katika kiti cha hukumu na anakuambia hayo maneno. Na wakati huu ulitamba huku unasema, namtumikia Mungu, nimeokoka. Na katika kitu nilichokisema nilipomsikia mtu wa Kristo wengi akasema, utakuta watu wanashika amri moja tu ya Mungu. Unakuta katika yote, katika amri zote anakimbilia kwamba ikumbuke siku ya Sabato. Yeye ndo amri aliyoishika basi. Lakini ukija kwingine, huyu mtu anazini, huyu mtu anasengenya, huyu mtu anasema uongo. Ila alichokumbuka ni siku ya Sabato. Siku ya Sabato jamani, maana yake ni siku ya kuabudu, ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine sasa anaweza akajiuliza, anawasema wa Sabato. No, nazungumza na watu ambao tunamfahamu Mungu, ambao tunajiita Wakristo. Hebu tafakari kwa haya ambayo tumeangalia. Unastahili kupata mema kutoka kwa Mungu. Halafu utapiga picha na utaweza kujiona ya kwamba unastahili au la. Kwa nafasi hii sasa twende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa wema wako. Ninakushukuru kwa kuwa umesema nami. Hakika Baba, nimejua unanipenda. Mwambie maneno mazuri kwa namna alivyokugusa, kwa namna alivyokufundisha. Mimi mwenyewe nimejifunza mengi hapo. Unaweza kufikiri labda mimi ninasema tu hapa. Hili neno ambalo nalisema kwako limeanza na mimi kwanza. Limeanza na mimi kwanza. Alafu ndio linafuata kwako. Kwa na mimi vile vile nimehudumiwa kama ulivyohudumiwa wewe. Kwa hiyo tuna nafasi. Mimi mwenyewe napiga picha maisha yangu yalivyo. Je, ninastahili kupata mema kutoka kwa Mungu? Na mimi najiangalia. Ndio maana tunapoenda tunaenda kuomba wote. Mimi sikuombei. Na mimi najiombea mwenyewe. Nikitamka neno kuhusu wewe basi nimeomba hivyo. Lakini na wewe unapaswa ujiombe kwa nafasi yako unavyojitazama. Ombea na watoto wako unavyowatazama, na ndugu zako, na taifa lako kwa namna unavyolitazama. Twende mbele za Bwana. Mfalme wa falme, ninakushukuru Mungu aliye hai kwa kuwa Baba umetufundisha vyema. Watoto wako umetufundisha, e Bwana. Hakika tumejua ya kuwa wewe ndio mwalimu wa kweli. Tumeweza kuishi maisha yasiyoeleweka wapi yanaenda. Tumehangaika kutafuta maisha, maisha yenyewe hayapatikani. Bila kutathmini na kutazama ni namna gani tunavyoyatafuta maisha, ni namna gani tunavyonenda.
Baba, tunakushukuru kwa neno hili ambalo umelileta Bwana, limetusaidia. Mwamba wa vyote nakutukuza. Ninakutukuza Jehova ile uliye mwema, nikisema asante e Bwana majeshi. Asante Baba Mungu uliye mkuu. Ninakushukuru wewe Jehova Shama kwa neno lako hili Baba ambalo umenena na kila mmoja aliyeko ndani ya Tanzania, aliyeko nje ya Tanzania. Baba, umesema naye kwa kiwango ambacho Bwana wewe unapenda. Mungu wangu, ninakushukuru kwa hiki. Baba, ninanyenyekea mbele zako ukiwa katika roho sasa, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akurehemu pale ambapo umeishi maisha ambayo hayastahili kupewa mema na Mungu wetu. Una nafasi ya kunyenyekea mbele za Bwana na kumwambia Baba, ninaomba unirehemu kwa kuwa Baba nilifanya 1 2 3. Tamka makosa ambayo naona ulitenda kwa Mungu yamesababisha usipate mema kutoka kwa huyu Mungu. Mwambie Baba, mwambie Baba pale ambapo Bwana tulifanya kinyume na wewe, tulifanya mambo mengi ambayo hayastahili tupate mema kutoka kwako. E Mungu, tunaomba turehemu. E Mfalme, leo tumetambua ya kwamba e Bwana, ni wapi ambapo Bwana tunatakiwa kuelekea, ni wapi ambapo Bwana tutakiwi kufanya, ni wapi ambapo Bwana tutakiwi kufanya chochote. Baba, tunaomba turehemu watoto wako, turehemu e Jehova Shama, turehemu taifa letu la Tanzania, samehe taifa letu la Tanzania pale ambapo Bwana e Mungu lilifanya mambo mengi, taifa letu limeenda katika njia isiyo ya haki. Baba, imesababisha mema katika Tanzania yatoweke, mema katika taifa letu yatoweke. Baba, ninanyenyekea mbele zako nikiomba rehema kwa ajili ya taifa letu, nikiomba rehema kwa ajili ya Tanzania. Ukiwa katika roho sasa, mwambie tu Baba akusaidie, akusaidie kutembea katika njia, katika namna ambavyo itamfanya Mungu atende mema katika taifa letu, itamfanya Mungu atende mema katika familia zetu, itamfanya Mungu atende mema kwa watoto wako, itamfanya Mungu atende mema kwa familia yako, huku ukimwalika na Roho Mtakatifu awe kiongozi wako katika kila eneo ambalo unapita, awe kiongozi wako kila mahali. Roho Mtakatifu, tunakusihi utuongoze Baba, tuweze kutembea sasa na kusudi la Bwana, tuweze kuomba sasa mapenzi ya Bwana. Roho Mtakatifu tuongoze, utusaidie, tuongoze, tukawe na bidii kufanya yale ambayo Bwana anatuagiza, tukawe na bidii kutenda yale ambayo Baba anatuagiza. Roho Mtakatifu tuongoze hata katika kuifanya kazi yako, katika kuwafanya wengine wakujue wewe Kristo, wakufahamu wewe Mungu wetu aliye hai, wakujue wewe Bwana. Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu tuongoze, umuongoze huyo mama, huyo baba, ukamwongoze huyo baba, huyo kaka, muongoze kwa kadri ya uweza wako, muongoze kwa kadri ya uweza wako.